Wakati Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli akizungumza zaidi katika msimu wa kisiasa katika maeneo ya uchimbaji, alikuwa anashangaa jinsi ambavyo wachimbaji wakubwa wanavyoacha tu hali kuyumba bila ya kuichangia serikali katika hali stahiki. Siku 100 dhana imebadilika kabisa na imekuwa, wenyewe wanasema umekuwa ni mchezo aina mwingine kabisa sasa, umekuwa ambao unaleta manufaa katika uchumi mkubwa wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri, tumalizie na hili.
Uchimbaji kwanza nimalizie kwa vito. Wale wengine wote waliokuwa wanakwepa kwepa tumewafungia migodi na tunawadai wa almasi na wa tanzanite.
Ndio.
Hata wengine leo mchana nimetia saini kwamba wasipolipa fedha zetu migodi ile tutaifunga. Sasa ndugu zangu, kwa hao wachimbaji wakubwa, wao wana kodi za aina tatu kubwa. Kwanza wana kodi ya mapato, corporate tax, 30%. Kodi ya pili ni mrabaha 4% kwa upande wa dhahabu. Migodi yote inalipa hii 4%. Halafu kuna withholding tax ya 15%. Kitu ambacho tulikuwa tunalalamikia kwa muda mrefu ni hii kodi ya mapato, corporate tax, ambayo ni 30% ya mapato ya mgodi husika. Sasa kampuni nyingi tumezibana zinalipa, na bado kuna kampuni zingine naongea nazo wiki ijayo, lakini nimeshawaeleza kwamba kama kodi hiyo hailipwi hawatasafirisha dhahabu kutoka nchini hapa. Kwa hiyo niwahakikishie Watanzania kwamba ndani ya wiki moja makampuni yote inabidi yalipe hii kodi ambayo wamekuwa wanasingizia kupata hasara. Unasema kama wanapata hasara, mbona hawafungi biashara? Kwa hiyo lazima hiyo kodi italipwa, na niwahakikishie kwamba hizo kodi tatu, hasa hii ya 30% ni lazima tuipate.
Ni lazima tuipate. Mazungumzo yetu leo yalikuwa ni nishati na madini. Tulimkaribisha hapa katika benchi yetu waziri anahusika na nishati na madini katika serikali ya awamu ya 5 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Comrade Sospter Muhongo. Shukrani sana kwa kushirikiana nasi kwa muda wote huo.
Asante.
Waziri anayefuata atakuwa ni Nape Nnauye. Bila shaka tutakuwa na mazungumzo naye mengi sana katika siku inayofuata. Asante sana. Kwa niaba ya TBC Crew, mimi naitwa Marin Hassan Marin wa Shirika la Utangazaji la Taifa.